Hi, Daddy. Can you please tell Mommy Happy to stop doing that? It's like she's using me through my mom. Using me to get through my mom. Because she's
Yo, kama una kumbukumbu vizuri utakuwa unakumbuka kuwa siku ya jana mke wa Sugu Bi Happiness Mbilinyi alishare picha kupitia Instagram yake akiwa yeye pamoja na mtoto wa Sugu yani Sasha. Na baada ya hapo Faiza Ally ambaye ni mama mzazi wa Sasha alikuja juu na kuomba kuwa picha hiyo ifutwe. Hatukukaa vizuri, ikatoka tena clip ambayo of course ilikuwa inamuonesha mtoto wa Sugu mwenyewe ambaye ni Sasha akilalamika sana kuwa anaomba mama yake huyo mdogo aifute picha hiyo ambayo ameiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, na akisisitiza kuwa kwa nini hakumposti siku ya birthday yake, ameona leo aje aposti picha hiyo ambayo ilipigwa katika usiku wa The Dream Concert ambapo Sugu alikuwa anaadhimisha miaka 30 ya mziki wake, lakini alitumia usiku huo kuzindua kitabu chake.
doing that. I'm sure you do the
Sasa leo pia kumeendelea na sekeseke hilo ambapo of course Sasha tena ameonekana kwenye clip nyingine sasa hivi akiwa anamshutumu mama yake mzazi kuwa yeye pamoja na mama yake mdogo kama hawamtendei haki mama yake. Kila siku akiamka asubuhi mama yake anaamka kama ni mtu ambaye hana furaha, ni mtu mwenye wa kulia, lakini pia akasisitiza kuwa yeye kama Sugu angekuwa anafanyiwa hivyo, angekuwa anamuona mama yake mzazi analia, anaamka asubuhi hana amani, angejisikiaje? Bila shaka naye angejisikia vibaya. Kwa hiyo akawa anasisitiza kuwa Sugu amwambie mke wake, yani Bi Happiness Mbilinyi, aache kufanya mambo anayoyafanya kwa mama yake, yani Faiza. Yeye ana mama mmoja tu ambaye ni Faiza Ally, hana mama mwingine zaidi ya Faiza. Sijui umenielewa vizuri, lakini mtoto huyo alisisitiza kuwa kwa sasa hivi yeye ameshakuwa mkubwa, tofauti na mwanzo alikuwa ni mdogo. Sasa hivi anaenda kutimiza miaka 10, siku si nyingi. Kwa hiyo anaamini kabisa kuwa miaka hiyo 10 ambayo anaenda kuitimiza ni miaka ambayo inamtosheleza kabisa yeye kujimeneji yeye kama yeye, lakini pia kumeneji masuala ya familia. Kama unamuunga mkono Sasha, dondosha comment hapo chini. Mimi naitwa Kenneth Kevin Exclusive, the one and only in town, na hii ni Global TV.
Hi, Daddy. Can you please tell
Enjoy.
Can you please tell Mommy Happy to stop doing that? It's like she's using me through my mom. Using me to get through my mom. Because she's trying to make my mom feel so mad. Waking up in the morning finding her cry, that is not good. If you found your mom doing that, I'm sure you would do the same thing. That's not good. You know, I was little, I wouldn't say anything. But now at least, this year, I'm even turning 10 years old. So I can at least stand up for myself and for my family. So I need you to tell Mommy Happy to stop doing that. I only have one mother, and that's Faiza Ally. She should get to know that.
Chanjo ya korona imetumika kwa usalama na ufanisi mkubwa kuchanja mabilioni ya watu duniani kote. Chanjo zote za korona ni salama, zimejaribiwa kupitia tafiti mbalimbali za kisayansi na zimethibitishwa na Shirika la Afya Duniani na kuidhinishwa na Wizara ya Afya kupitia Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba, yani TMDA. Aidha, chanjo zote zinazoidhinishwa kutumika nchini zimekidhi viwango vya usalama, ufanisi na ubora. Kupata chanjo dhidi ya korona ni njia salama ya kuimarisha kinga ya mwili kupambana na ugonjwa kwa kuzuia maambukizi, kupunguza hatari au makali ya ugonjwa, mfano kulazwa au kuwekewa oksijeni, na kupunguza vifo vitokanavyo na ugonjwa wa korona. Kwa wastani, watu ambao hawajachanja chanjo ya korona wapo kwenye hatari ya kifo kutokana na ugonjwa huu mara 10 zaidi ukilinganisha na mtu ambaye amechanja. Kumbuka, kazi ya chanjo ni kuokoa maisha. Unangoja nini? Nenda kachanje sasa.
Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya kupitia Idara ya Kinga, kitengo cha elimu ya afya kwa umma.